Mhashamu Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa sana mapadri, itifaki ikizingatiwa, waheshimiwa mashemasi, wapendwa sana wazazi wetu, wapendwa watawa wa kike na wa kiume, ndugu zangu mafrateri, nanyi ndugu zangu taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tufurahi na tuishangilie. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, huyu aliyetuumba akatupenda sana na hata akatuita ili tuwe watumishi katika shamba lake. Huyo Mwenyezi Mungu anayetupenda upeo na hata ametukirimia leo hii, siku hii ya tarehe 21 mwezi wa 7, tufanywe rasmi kuwa makuhani katika kanisa lake. Naomba tuungane kwa pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na tena ndugu zangu, napenda muendelee kuungana nasi kumshukuru sana Baba Askofu Mkuu, yeye ambaye ametupatia leo hii katika kanisa, ametupatia zawadi hiyo ya upadri na kuwa makuhani halali katika kanisa. Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru sana. Tunaendelea kumshukuru yeye pamoja na askofu msaidizi kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, kutulea, kutuongoza na kutusaidia katika hatua zote zile zinazohitajika kwa ajili ya kufikia daraja hili. Haikuwa kazi rahisi, na hivi tena tunasema maaskofu wetu, asanteni sana na Mungu aendelee kuwabariki. Kwa mwendo huo huo, ndugu zangu, sisi mapadri wapya tunapenda sana kuwashukuru wazazi wetu, wao ambao walituleta duniani wakatia ndani mwetu ile zawadi ya imani ambayo kwayo imeendelea kukua, wakitusaidia na kutupa mahitaji yale yote yanayohitajika ya mtu kuwa binadamu wa kawaida. Na hata leo hii tumeweza kuwa mapadri katika kanisa la Kristo. Wazazi wetu tunawashukuru sana, asanteni mno. Tunaendelea pia kuwashukuru baba zetu na kaka zetu mapadri ambao wamekuwa wakituelekeza na kutusaidia na kutuonyesha njia iliyo sahihi ya kuwa mapadri wazuri. Bila msaada wao pengine wengi tusingekuwa hapa. Kaka zetu na baba zetu mapadri tunawashukuru sana. Ndugu zangu, tunawashukuru pia watawa wote wa kike na wa kiume kwa sala zenu na upendo wenu kwetu. Umekuwa msaada mkubwa sana na kutupatia nguvu na ujasiri wa kusogea mbele katika kuitimiza lile ambalo Mwenyezi Mungu amelianzisha ndani mwetu. Ndugu zangu watawa wote wa kike na wa kiume, asanteni sana. Tena ndugu zangu, naomba muungane na sisi mapadri wapya 7 tuliopadrishwa leo kuwashukuru wadogo zetu mafrateli ambao tulikuwa nao katika safari hii, tukipeana moyo, tukisaidiana, tukielekezana kufikia hapa tulipofika leo. Mnapotuona sisi, mnajua ya kwamba ni hakika kwamba tukisikiliza, tukifuata na tukiishi kiaminifu, yale tunayofundishwa na walezi wetu yanawezekana.
Mafrateli, asanteni sana. Na ndugu zangu, tunawashukuru sana waumini wote, taifa la Mungu, ndugu na jamaa na marafiki ambao mmeungana nasi leo kuja kushuhudia zawadi hii ambayo Kristo mwenyewe anaipea kanisa kupitia nafsi zetu sisi saba. Mmekuja kuhudhuria na kushirikiana pamoja na sisi, mmetutia joto sana, mmetupa furaha ya moyo na nafsi. Ndugu zangu, asanteni sana. Baada ya kusema hayo, niseme la mwisho hili kwamba pamoja na shukrani hizo tulizozitoa kwenu nyinyi, tunaombi pia, tunaomba sana ndugu zangu, kama mlivyotusindikiza leo na kutuombea matashi mema, muendelee siku zote kutuombea ili sisi ambao tumeitikia sauti hii ya Kristo tuendelee kudumu na kuwa waaminifu katika utume huu ambao Kristo mwenyewe ametupatia leo, ili tuweze kuzaa matunda na matunda yetu yadumu milele. Asanteni sana. Mungu Mwenyezi azidi kuwabariki.